Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika lakini na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, kuweza kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana, tunajua siku zote mwanadada TanashaDonna Oketch amekuwa akimake headlines tofauti tofauti kutokana na matukio ambayo yameweza kuhappen kati yake yeye. So TanashaDonna Oketch amezidi kufanya vitu tofauti tofauti, na hivyo ndivyo ambavyo vinatufanya sisi ambapo tukaweza kupata kazi ya kukuletea umbea ambao umeweza kuhappen. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza usivione kwa jicho la tatu, lakini sisi hapa tukaweza kuviona kwa jicho la tatu, kwa sababu sisi hapa ni wambea kabisa. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kitu kimoja, TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote tumeona kabisa akiwa akipendwa na watu tofauti tofauti, lakini pia TanashaDonna Oketch ikisemekana kabisa kuna watu ambao yeye kama yeye amekuwa akiwapenda na vile vile akishindwa kuwaweka wazi, kwa sababu muda wa kuwaweka wazi kwamba watu hao yeye anawapenda bado haujafika. Hivyo akionekana tu kuna saini fulani akiwa anazifanya yeye kama yeye, lakini pia watu wakishindwa kuelewa kwamba anamaanisha kitu gani, kwa sababu tunaona kabisa kuna vitu vingine anaweza akavifanya, lakini ukaona kabisa kitu hiki hapa mbona kama amemtagi mtu fulani, lakini kama vile amemtagi lakini kwa mafumbo. Sio vitu hivi hapo vimezidi kuleta mastori mengi na watu wengi wakiamini kabisa inawezekana TanashaDonna Oketch anawezekana kabisa ana mtu ambaye yupo naye katika mahusiano, lakini all in all hakuna mtu ambaye anajua au anaelewa kama TanashaDonna Oketch ni kweli mpaka sasa hivi kuna mtu yupo katika mahusiano naye au la. So kitu hiko hapo bana kimezidi kuleta sintofahamu nyingi kwa TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akichukulia maoni yake kama maoni yake. Tunajua kabisa TanashaDonna Oketch juzi kati tu hapa, kama sio jana, aliweza kusuka msuko mmoja mzuri sana ambao nywele alizionekana kuzisuka, lakini msuko fulani ambao ni amazing kusema za ukweli, lakini msuko ule pale ilionekana kama vile watu hawajaupenda wala haujavutia. Lakini TanashaDonna Oketch aliweza kuandika katika picha yake ambayo yeye aliweza kupiga katika ule msuko, kisha ilikuwa kama kikatuni fulani ambapo mtu aliweza kutengeneza, lakini mtu ule pale pia akaandika, akaweza kuandika TanashaDonna Oketch Jamaisi Deku, afu akaweka vilavu kwenye macho, lakini pia akaweka kidude kama vile alama kwamba cha kimbea, ile mkono kuweka kikimbea, alafu akaweka na note D, ile kalamu ya kuandika, alafu akamtagi Kamole Jesu, afu akaandika my hair list never disappoint, afu akamtagi tena Total Gram and hair kwamba nywele zangu au style ya nywele zangu zisi kudisappoint kabisa wewe Kamole Josi. So kitu hicho hapo bana, watu wengi hawajaweza kuelewa kwamba yeye TanashaDonna Oketch ameweza kumwambia huyu kama nani maneno mazito hayo, kwa sababu yeye isingeweza kumuhusu hata kama TanashaDonna Oketch iwe amependeza au hajapendeza, yeye imdisappoint au isidimdisappoint, yeye kama yeye angebaki kumwacha tu TanashaDonna Oketch, kwa sababu yeye sio mtu yoyote au mtu yoyote ambaye katika maisha yake au sio mpenzi wake. Lakini kitu hicho hapo bana, watu wengi wameweza kwenda far away na kusema kwamba inawezekana mtu huyu hapa akawa na ukaribu sana na TanashaDonna Oketch, hivyo akawa amemwambia nywele zako hizo hapo bana zimeweza kudisappoint katika DM yake, kwa sababu haiwezekani from nowhere tu TanashaDonna Oketch aje aandike vile afu amtagi yule afu aseme kwamba my hairstyle never disappoint. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuibua headline na watu wengi wakiamini kabisa inawezekana TanashaDonna Oketch na mtu yule pale basi kukawa kuna vihusiano ambavyo vinakuja hata kama hawajaelewana, lakini basi at the end of the day tutaweza kuja kuwekwa wazi na TanashaDonna Oketch kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya mtu yule pale ambaye aliweza kumtagi na yeye hapo TanashaDonna Oketch. So tunaona TanashaDonna Oketch day after day amekuwa akiibuka na vitu tofauti tofauti, kutokana kwamba tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye amekuwa Akifanya vitu vingi tofauti tofauti, na hivyo watu ni mara chache sana kuona wanamwacha tu anapita pita salama, bali kila mtu angependa kuona TanashaDonna Oketch ni kwa sababu gani anafanya vitu kama vile, na ndio maana sisi wa Mbeya na sisi tunakuja tunakuelezea kinagaubaga kutokana na situation ile ni kwa nini iliweza kutokea. So situation hii hapa inaonyesha kabisa TanashaDonna Oketch na mtu huyu hapa wanaonekana wanakale kwa ukaribu, na ndio maana TanashaDonna Oketch ameweza kumtagi na kuandika kabisa my hairstyle never disappoint, kwamba hizi nywele zangu wala hata zisikuweke ukajisikia vibaya, zisikuweke ukajisikia kwamba wewe haupo sawa, bali unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, never never disappoint from my hairstyle. E bana, asikwambie mtu. Unaonaje yani wewe mwanadada from nowhere tu akaja akakwambia hivyo, in case kwamba wewe eti hakujui, hamjuani, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yenu, hivi kweli unaweza kunielewa chochote hapo kitu ambacho namaanisha? Nina uhakika kabisa utakuwa umenielewa kitu gani ambacho namaanisha. Kitu ambacho namaanisha ni kwamba haiwezekani from nowhere mdada eti akaja akakwambia about hairstyle, even if unajua kabisa nyie hamna ukaribu. Bali TanashaDonna Oketch na huyu bwana watakuwa na kale ka ukaribu, lakini sasa hapo kwamba ni kuhusu mapenzi au si mapenzi, mimi na wewe bana hatuwezi kujua, kwa sababu TanashaDonna Oketch ana her life, lakini pia mtu yule pale pia ana maisha yake, lakini pia hatujui kiundani mtu yule pale ana mtu wake au hana, au TanashaDonna Oketch ndio mtu ambaye anategemewa kuwa naye karibu, sisi hatujui, kwa sababu mtu yule pale pia anaonekana pia ni mtu ambaye ni arts, anaweza kuchora, anaweza kucreate vitu mbalimbali. So ni kitu ambacho chochote kile kinaweza kuhappen kwa TanashaDonna Oketch. So lazima uelewe kitu gani ambacho kinaendaga kutokea kwa TanashaDonna Oketch au kitu gani ambacho hakiendagi kutokea kwa TanashaDonna Oketch. So kitu cha kuigwa kwa TanashaDonna Oketch ni kwamba lazima uelewe tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao yeye kama yeye wamekuwa wakipendwa sana na pia na kupewa support na kila mmoja ambaye yupo katika maisha ama yupo katika mzunguko wake TanashaDonna Oketch, kwa vile ambavyo ana behave, watu wengi wamekuwa wakimkubali sana TanashaDonna Oketch kwa sababu wanaamini ni moja kati ya wanawake ambao wanajielewa, wanawake ambao ni understanding, wanawake ambao kusema za kweli huwezi kumkosoa kizembe, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda TanashaDonna Oketch kwa vile ambavyo yeye amekuwa akiact ama kwa vile ambavyo yeye amekuwa akifanya hivyo, kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wanahitaji sifa zao nyingi sana, lakini si sifa tu, lakini pia na kufanyiwa promo kama zote, lakini pia kupewa ushirikiano katika kazi zao, kwa sababu ana kila sifa na anastahiki. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, uniambie kitu gani ambacho una think kutokana na issue hii hapa, lakini pia usahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.